Uchaguzi mkuu wa Agosti 9 unapokaribia, baadhi ya viongozi wanaendelea kuwahimiza wananchi kudumisha amani.
Tunahitaji amani.
Uzinduzi wa mpango unaolenga kukuza amani ulifanyika Narok na kuwaleta pamoja wagombea wa nyadhifa za kisiasa, viongozi wa makanisa, mashirika ya kijamii na wakazi wa Narok.
Na sisi kama kanisa, vile mliona siku ya leo, tumekuja wote, kundi katika Waislamu, Wakristo, wote tumekuja pamoja tuungane.
Mwenyekiti wa kongamano la maaskofu wa Narok Peter Nakola alisisitiza umuhimu wa wananchi kushiriki katika mpango huo na kuwafahamisha juu ya waraka huo ili kuhakikisha amani inadumishwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
Siku ya leo tukiwa shirika kama nne, NCCK, KCCB, SUPKEM, tukisaidiwa na shirika la USAID, tumeunda manifesto, The Narok County We Want. This is a community driven document ambayo tumependekeza. Moja ni land reforms, kuna equity of resources na vile vile kuna mambo ya peace and security in our county na mambo muhimu sana kuhusu service delivery.
Naye kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde alitoa wito kwa wagombea wa viti mbalimbali kuwa mabalozi wa amani.
Nataka niwahakikishie kwamba tutafanya juu chini kuhakikisha there is peaceful election on 9th. Naomba tu na nyinyi pia mtusaidie do your part. IEBC ifanye kazi yake, polisi afanye kazi yake, eh? Alafu tukuwe na peaceful election after 9th, na vile tumeelezwa na Bishop tena turudi stadium tuombe, tushukuru Mungu.
Kwingineko, mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Migori John Pesa akizungumza eneo la Ong'er Nyatike alishutumu ghasia zilizokithiri katika kaunti hiyo ambazo zimesababisha vifo kadhaa.
It is very sad that we hear that people are fighting one another, that our voters are maimed and beaten here and there. There are some areas in this county where we have lost a lot of life for the last 2 months. I think this is something that you know is very barbaric and you don't want to see it here. I am a peace lover. I am a peace lover. I want to appeal those people who think that they can strive in this nation by creating chaos here and there to make sure that some of our lives are lost, that they should desist from that, so that we go to elections on the 9th of August when we are all together and those lives are there to vote for us.
Caro Christopher, Undugu TV.